Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee. Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee. Je, una dhiki moyoni rafiki? Je, una mashaka na wasiwasi? Je, walemewa na maisha haya ya ulimwengu, magonjwa, shida? Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee. Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee. Je, una dhiki moyoni rafiki? Je, una mashaka na wasiwasi? Je, walemewa na maisha haya ya ulimwengu, magonjwa, shida? Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee. Mweleze Yesu sumbuko lako, ndiye rafiki msaada pekee.
Ngoja nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Mshike jirani yako mkono, msalimie kwa kabila yako. Haleluya, haleluya. Nishukuru vipindi ambavyo vimesha kwisha kupita. Nimshukuru mwinjilisti ambaye ameleta somo maalum, na Mungu akubariki sana kwa somo zuri. Lakini nipende kushukuru wanakwaya, kadhalika kwaya ya pili pia imeimba wimbo mzuri. Katika hizi wiki ambazo zimebaki, mungehudhuria wote. Haleluya, haleluya. Somo letu asubuhi ya leo na mchana wa leo linasema mguso wa imani. Mguso wa imani. Mguso wa imani. Nilikuwa na hisi ya kwamba kwaya ni wachokozi. Kwaya ni wachokozi, hususani mtu ambaye alikuwa anasoro. Musa, simama mahali ulipo. Mwinjilisti mkubwa ambaye ni Senior Jafet Magoti, ni kaka yangu ambaye yuko pale jiji la Mwanza. Alafu kuna kaka yangu mwingine ambaye ni mwimbaji Musa, nawafahamu vizuri. Kwa hiyo vijana tumeingia kumtumikia Mungu. Haleluya. Na wewe kijana uliyoko hapa, wewe unanisikiliza, usihangaike na dunia, mjaribu kuhangaika na Yesu. Haleluya. Na mara baada ya hao wote kutangulia, nikaja mdogo ambaye ni mchungaji mtarajiwa, ni mwinjilisti Ndoromi Magoti. Mkijaribu kumuuliza mwenyekiti wa conference George Ojwang, ananifahamu vizuri, na kwa sababu hiyo anafahamu historia yetu jinsi ilivyo. Sitaji niende mbali sana. Funua Biblia yako katika kitabu kile cha Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5. Niwalike tufumbe macho tuweze kuomba. Baba mtakatifu, Mungu mwenyezi, wewe ni mfalme na Bwana wa mabwana. Jifunue kwa watoto wako masaa haya, na asikiaye akasimame kwa ushindi, kwa sababu amekuona wewe Yesu. Asante kwa sababu ya uweza na nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Leo Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wimbo ambao ni wimbo wetu wa mkutano 127. Huu wimbo huyu mtungaji au mtunzi alikuwa akiimba huu wimbo akiwa katika hali gani? Mtunzi wa wimbo huu wakati alipokuwa anatunga huu wimbo alikuwa ana huzuni kubwa sana. Maana wakati alipokuwa akihitaji kusafiri na familia yake, ghafla anapata barua mwito ofisini kwake. Anaambiwa unaitwa ofisini. Kwa hivyo akaambia familia yake ya kwamba tangulieni, nami niko njiani nakuja. Kwa hiyo familia ikasikia, mama akasikia, watoto wakasikia, wakaamua waende pamoja na mama yao, maana walikuwa wakienda katika mapumziko. Lakini walipokuwa wamepanda ile meli, walipofika katikati ya bahari, bahari ikachafuka na meli ikaferi. Kwa sababu hiyo familia ile meli ikazama, wakafia ndani ya hiyo meli, kwa sababu meli ilizama. Na baba yuko ofisini kwa sababu ameitwa, anapata taarifa ya kwamba familia yako imeteketea, kwa meli ambayo walikuwa wamepanda imezama. Baba aliingiwa na huzuni kubwa. Na kadri ambavyo alikuwa amepata likizo nyingine, akapanda meli na yule baharia akamwambia, njoo huku utazame, njoo huku utazame. Unatazama pale? Ndiyo natazama. Familia yako ndiyo ilipatwa na mauti sehemu hiyo. Alipoambiwa vile alilia sana, lakini alipokuwa analia akasema, ni salama rohoni mwangu. Nikajifunza kitu ya kwamba hata kama majaribu yakija mengi kiasi gani, nikajua ya kwamba ni salama rohoni mwangu, ya kwamba ni salama rohoni mwangu. Haleluya. Sema mguso wa imani, kitabu cha Marko sura ya 5. Kitabu cha Marko sura ya 5 aya ya 25 mpaka 34. Biblia inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi la Yesu. Ninahitaji tujifunze habari ya huyu mama ametokwa damu kwa muda wa miaka 12, muda mrefu akitokwa damu kwa muda wa miaka 12, lakini amehangaika sana ili kuirejesha afya yake, lakini kusimfae kitu, kusimfae kitu chochote. Ila huyu huenda alikuwa amefanikiwa sana.
Alikuwa na mali sana, lakini ndani yake ana ugonjwa na amehangaika kutatua tatizo, lakini bado hali yake ilizidi kuwa mbaya. Unaweza ukafanikiwa, lakini moyo wako una ugonjwa. Unaweza ukahangaika sana kwa habari ya ugonjwa wako na usitambue kwamba yuko Yesu anayeweza kuponya. Huyu mama ameteseka kwa muda mrefu, na alipokuwa ameteseka kwa muda mrefu akasema, hili tatizo litaniua, ngoja niondoke, ngoja niondoke, ili atafute uponyaji. Ametokwa damu miaka 12 na anahitaji apate uponyaji, lakini anapozidi kutafuta uponyaji anakosa uponyaji, ambayo ndani yake huenda kuna uvimbe au alitumia imani inamtesa, anahitaji apate uponyaji. Akatafuta madaktari bingwa, lakini ilikwama. Wenda alienda hadi kwa waganga wa kienyeji ikakwama. Wenda alisafiri kila nchi unayojua, lakini ilikwama. Anatafuta uponyaji, anatafuta uponyaji. Biblia inasema ya kwamba aliposikia habari za Yesu, haleluya, haleluya. Mshike jirani yako mkono, mwambie aliposikia habari za Yesu. Huyu mama aliposikia habari za Yesu alikuwa akimsikia na anahitaji kumuona huyu Yesu. Huenda alikuwa hajawahi kumuona, anahitaji kumuona Yesu, anahitaji amuone Yesu, lakini anapotafuta kumuona huyu Yesu inakuwa ni tatizo. Wewe umeteseka sana na ugonjwa wako, wewe umelia sana na ugonjwa wako, ukatafuta uponyaji usiuone. Huyu mama aliposikia habari za Yesu akamtafuta, na kwa kipindi cha sheria za mtu mmoja anayeitwa Musa, mama huyu kwa kipindi cha sheria hizo, mwanamke ambaye alikuwa ameingia bridi, naomba unisaidie hiyo mic nyingine. Familia wenda ilimwacha na mama akakoswa amani moyoni, kwa sababu familia imemwacha, amebaki peke yake. Atapata msaada kwa nani? Apati msaada. Atajaribu kuelekea kupata msaada, lakini msaada hauonekani. Atajaribu kuelekea huku, lakini msaada hauonekani. Anahitaji kupata uponyaji, familia imemwacha. Anajaribu kuirejea familia, familia imemkimbia. Ni mara ngapi familia ulipopatwa ugonjwa familia ikakukimbia? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umeteseka na tatizo lako? Ni mara ngapi? Ni mara ngapi umehangaika na teso lako? Ni mara ngapi? Na ukatafuta msaada, ukajaribu kutafuta msaada, ukaenda kwa marafiki, lakini msaada usionekane. Mama huyu ametekwa.
Wala haruhusiwi kuonana na mtu yoyote kwa sababu ametokwa na damu miaka 12. Napiga picha, alikuwa anatoa harufu kiasi gani? Maana damu ambazo zilikuwa zinatoka ni mabonde mabonde, mabonde mabonde. Kwa hali ya kawaida kabisa, mtu akitokwa damu habari yake itakuwa ni nyingine, lakini huyu mama kwa miaka 12 anatokwa na damu. Siku moja nilipokuwa kwenye mkutano kama huu, ilikuwa ni miaka kadhaa iliyopita, nilikuwa na katibu wa Union ya Tanzania kule Dar es Salaam, Mchungaji Rabson Nkoko, mwalimu wangu. Nilipokuwa naye, mama mmoja akaja, analia sana, analia sana, binti yake amemsindikiza. Huyu mama anatoa machozi na damu inamtoka mapuani, damu zinamtoka. Akitoa handbag yake imejaa kanga zina damu, na anapoenda kuongeza hiyo damu zinatiririka, zinatoka kama maji. Zikimtoka zile damu, anavuta kanga ile, anajifuta. Mchungaji Rabson Nkoko akaniita akasema, naomba muombee huyu mtu. Wale wasikilizaji wa redio bila shaka walishawahi kumsikiza mtu mmoja anayeitwa Fayton Moffat. Nikamuita mwinjilisti huyu, nikamwambia naomba tumuombee mama huyu, ameteseka kwa muda mrefu. Akasema mwekee mkono wako katika kichwa chake, nami nikaweka. Akasema omba, nami nitamalizia. Miaka 4 huyu mama anateseka na hilo tatizo. Ameenda kutibiwa lakini haiwezekani. Anaongezewa damu lakini damu bado zinatoka. Na nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumatano, huyu mama Alhamisi tu anaenda tena kuongeza chupa nyingine. Anaenda kuongeza chupa nyingine. Tukamwambia uongezapo hiyo chupa hazitakutoka tena, damu haitakutoka tena. Huyu mama akaamini, akasema kama ndio hivyo nitamshangilia sana Yesu, kwa sababu huu ugonjwa umeharibu ibada yangu kwa Mungu. Akaenda kuongeza. Mara baada ya kutoka pale tu alipoongezwa, hakuna damu iliyotoka tena. Kwa nini? Alimwamini huyu Mungu. Haijalishi teso lako ni gumu kiasi gani, haijalishi mihangaiko yako ya ugonjwa ni kiasi gani, mtazame huyu Yesu ambaye alikufia. Yeye ndiye atakayeweza kukuokoa na teso lako. Mtazame huyu Yesu. Huyu mama amehangaika sana, ametumia kila aina ya era kwa sababu alikuwa amefanikiwa, alikuwa ni tajiri, familia imemwacha. Nani atakayeweza kumsaidia?
Na anasikia kwa majirani wenda kuwa kuna mtu mmoja anayeitwa Yesu, anaponya watu, anaokoa hawa watu ambao wameteseka na magonjwa magumu na misiba migumu. Wanapomsikia huyu Yesu wanasema nenda. Wenda watu walikuwa wakipiga kelele ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye huyo kila tatizo ambalo linawakumba watoto wake yeye ana uwezo wa kuokoa na kuponya. Huenda alisikia, na yeye alikuwa anatamani kumtazama na kumtafuta huyu Yesu. Pendwa msikilizaji wangu, unaweza ukapitia teso, ukapitia msiba, ukasema kweli Yesu ataniokoa. Hivi ni kweli nitaweza kustahimili? Huyu mama sipati picha alilia kiasi gani, ambapo kuna wamama wengi hapa, wakina baba wengi hapa ambao wamelia sana kwa habari ya watoto wao, kwa habari ya mama zao, kwa habari ya ndugu zao, kwa sababu wamejaribu kutafuta msaada, msaada haujapatikana. Unaweza ukalia sana, unajaribu kutafuta msaada haupo, na ukatumia kila aina ya hela, kila aina ya fedha, kwa sababu umefanikiwa, lakini mama asipokee uponyaji. Mama mmoja Dar es Salaam, mtoto wake akamwambia kwamba leo ninahitaji ukaombewe. Alikuwa na kansa ya utumbo, kansa ya utumbo kabisa. Mtoto